Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zetu, wadau wetu, tunaangalia sasa kwa nini tunatumia nguvu kubwa kuyaendea maisha ya ndoa, gharama kubwa, sherehe kubwa, lakini pia maumivu nayo yamekuwa makubwa. Tunakwama wapi? Hebu tujifunze kwa upande mwingine, kwa wasiokuwa Waislamu. Wenzetu katika ndoa wana ajenda tano, wana miundombinu mitano. Hebu tujifunze. Kabla ya ndoa wamewekewa program kwanza, wanazisajili ndoa. They are doing registration. Marriages are documented. Ndoa zinasajiliwa, zinawekwa kwenye takwimu. Hatua ya kwanza usajili huu. Hatua ya pili wanazitengea mafunzo, training about marriage, mafunzo kuhusu ndoa. Wanandoa lazima waingie kwenye mafunzo, hawawezeshwi mpaka wawe wamesoma ndoa. Hatua ya tatu ni kuwapa vyeti, vyeti ambavyo vinawaonyesha kwamba they qualify to enter into marriage life, wanastahili kuingia katika maisha ya ndoa. Lakini hatua ya nne ni kuzitangaza ndoa, kwamba ndoa huwa yatangazwa ili kama kuna mtu ana pingamizi ajitokeze. Na hatua ya tano ndiyo ufungishwaji wa ndoa. Sasa hebu tuchambue kidogo, kwa nini wanafanya registration? Kwa nini ndoa zinasajiliwa? Nini thamani au faida ya takwimu? Takwimu inawasaidia kujua idadi ya ndoa ambazo zinatakiwa ziingie hewani ili waweze kuziratibia mafunzo. Wamejiwekea kiwango, zikifika aidha ndoa 15, ndoa 20 ama 30, tayari wanazipangia programu ya mafunzo. Hawa kwa mara moja wanaingia katika mafunzo. Kwa hiyo takwimu zinawasaidia waweze kuendesha mafunzo kwa hawa wanandoa. Huu ni umuhimu wa takwimu. Lakini takwimu pia zinawasaidia kwa zile ndoa ambazo tayari zimeshaingia hewani, wamezisimamia kwenye mafunzo na zikaingia hewani, yani wakazifungisha. Takwimu zinawasaidia viongozi kuzifuatilia zile ndoa, kujua zinakabiliana na changamoto gani, ikibidi kuzipatia ushauri na saa kuzilea. Hii ndio ajenda ya viongozi wa hao upande wa pili kuhusiana na ndoa. Okay, lakini mafunzo yanawasaidiaje? Wanaanza kujua wanakoenda kabla ya kwenda kwenye ndoa, ili wasije wakaharibiana maisha, wasije wakatofautiana kwenye malengo. Isije ikawa mume anaingia kwenye ndoa kwa lengo la kukaa na mke, mke anaingia kwenye lengo la kwenda kwenye ATM. Kwa hiyo watu wakiachana, hata mahusiano hayata sustain the idea of sustainability, the idea of durability, dhana ya mapenzi endelevu haitapatikana. Kwa hiyo mafunzo yanawaandaa, wanapewa package ya psychology ili wanaume wajue wanawake na wanawake wajue wanaume. Katika mafunzo wanafundishwa mipaka ya uwajibikaji katika maisha ya ndoa. Kila mmoja anaonyeshwa nafasi yake ili mahusiano yalete mrejesho chanya kwa kila mmoja. Lakini hatua ya cheti, kwa nini cheti? Cheti ni kithibitisho kwamba ile dozi ama kile kiwango cha mafunzo ambayo walitakiwa wapate wamekamilisha. Kwa hiyo cheti kinaonyesha kwamba wamekamilisha. Wenzetu hawafungishwi ndoa bila kupita hizi hatua, kusajiliwa, bila kuhudhuria mafunzo, lakini bila kupewa cheti. Kwa hiyo kila mwanandoa ana cheti cha kuthibitisha amehudhuria mafunzo. Lakini kwa nini kuitangaza ndoa? Yawezekana labda mmoja mwanamke ni mchumba wa mtu mwingine ama ana ndoa nyingine. Kitendo cha kutangaza kitawasaidia jamii ile husika, kama mtu ana pingamizi ajitokeze. Kama mme ana mke mwingine afahamike kwamba ana mke mwingine huyo, maana wao kanuni yao hakuna ndoa zaidi ya mke mmoja. Unaona? Kwa hiyo umuhimu wa kutangaza na utaratibu wao jinsi walivyo. Kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, Parokia yako iko sehemu ya Dar es Salaam, ndiyo unapowajibikia kiibada, basi takwimu zako zinakuwepo. Kwa hiyo hata ukienda kuolea sehemu nyingine, kunakuwa na mawasiliano baina ya parokia sehemu nyingine na hii uliotokea, ili wanapotangaza ndoa taarifa zifahamike, huku ufahamike. Na tunaona hawa huwa wanatambuana kwa uzuri. Tunaona kuna program za vigango vya mitaani, ni kuleana, kutambuana, program za kusajili ndoa, vitu vinakuwa katika takwimu. Huu ndio utaratibu wao wanavyoiangalia ndoa, viongozi wao wanavyoiangalia ndoa. Hatua ya tano ndiyo ya kuifungisha hiyo ndoa. Sasa tunachukua kanuni hiyo, hebu tujimulike na sisi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna dina inda Allah alislam. Allah anasema katika Qur'ani, mfumo sahihi wa maisha kwa wanadamu ni Uislamu. Ama dini sahihi, tunakusudia maisha sahihi anayotakiwa nayo mwanadamu ni Uislamu. Na Bwana Mtume sallam katika hili swala ndoa ametufundisha, ficheni uchumba, tangazeni ndoa. Kwa nini tufiche uchumba? Uchumba ni level ya watu wawili, ngazi ya watu wawili, wanahamasishana, wanapangana kuyaendea maisha ya ndoa ili kudhibiti virusi, kudhibiti fitna. Jambo hili libakie siri. Lakini likifika hatua sasa mmesharidhiana, mmetoka kwenye uchumba, sasa mnaenda mmekubaliana kwenye ndoa, mshafanyiana upekuzi wa kutosha, kila upande umejiridhisha kwamba huyu mwenzangu anafaa, she deserves to be my wife, he deserves to be my husband, anastahili kuwa mke na huyu anastahili kuwa mume. Mkishafika grade hiyo, Mtume anasema tangazeni ndoa. Kwa nini tutangaze? Tutangaze ili kama kuna mtu mwenye pingamizi, labda huyu binti ni mchumba wa mtu, Mtume anatuambia asichumbie mmoja katika chumbio la mwenzie, huenda ni mchumba wa mtu huyu. Maana wapo mabinti anaweza kawa na wachumba hata watatu, huku kote anadaka tu, huku anakula, huku anakula, vijana wanasema anavuta kote kote. Sasa hizi tabia inatakiwa ndoa ikitangazwa, ikitokezea kuna wachumba wawili wamegonganishwa, mmoja ataibuka atasema no, huyu ni mchumba wangu. Lakini kadhalika lipo tatizo, kuna baadhi ya wanawake huenda ameachwa wakati bado yupo kwenye eda ya mwanamume mwingine. Huyu mwanamke hastahili kuwa biharusi mpaka eda iishe. Sasa inawezekana eda haijaisha, unakuta mwanamke anaenda kuolewa mji mwingine na mwanamume mwingine, huyu bado ni mke. Ama wapo baadhi ya wanawake ni mke wa mtu anakwenda kuolewa ndoa nyingine. Kungalikuwa na huu utaratibu wa kutangaza, huenda tungefahamu kwamba huyu astahili kuwa biharusi. Lakini kuna kesi nyingine, huenda mwanamume ana wake wanne, ameacha mke mmoja. Yule mke alioachwa bado eda yake haijaisha. Huyu bado sheria inamhesabu ana wake wanne, mpaka eda iishe ndio huyu mke mwingine anakuwa ameachwa. Kwa hiyo inawezekana mwanamume huyu anaoa mke mwingine, aliacha anaoa mwingine, anabandika bandua. Ikifahamika atajulikana huyu bwana bado mke wake yule eda hajamaliza. Kwa hiyo Uislamu na sisi unatulea tutangaze ndoa. Ndani ya matangazo ya ndoa ni fursa tosha kujipanga sasa kwa maisha ya ndoa, sambamba na elimu, sambamba na kubaini kama kuna haja ya pingamizi. Kijana mmoja amenipigia simu, alichukua namba yangu TV Imani. Nilipokuwa nikiingia ingia kwenye darasa TV Imani, akanipigia simu akaniambia, mwalimu nisaidie, mke wangu anaolewa. Sasa nikamuuliza, mke wako anaolewaje? Mke ni wako, nisaidie. Anapiga simu kwa kilia, akaniambia nimemwacha mke wiki ya pili kwa talaka moja kumkanya, amegoma kukaa eda kwangu, amekwenda kukaa eda kwa baba yake. Matokeo baba yake anamuozesha ndoa nyingine. Shehe, naomba unisaidie. Kwa hiyo hapa tunagundua kumbe hata wazazi nao hawana elimu ya ndoa, wanaoana hawana elimu ya ndoa. Sasa lengo la kuingia kwenye ndoa, sisi bahati mbaya katika mambo yote ya manne tumechukua jambo hilo moja, ambayo hilo moja la kufungisha ndoa. Nyumba za Waislamu ikiingia taarifa ya ndoa, watu wako bizo, wanawaza sare, wanawaza ukumbi, wanawaza hata hoteli ya kwenda kufanyia hiyo sherehe hiyo ifane, msululu wa magari, chuo kitakachotumbuiza. Hivi are we serious?
Man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra akhar. Mtume asema mwenye kuoa anakuwa ametimiza nusu ya dini. Hebu malizeni nusu ya dini. Yani anayeingia kwenye ndoa anakuwa na 50% ya mtaji kiutendaji katika dini. Malizia nusu ya mtaji iliyobakia kwa kuziendea ibada, ukiwa tayari una 50% za mtaji ya maisha ya ndoa. Umma una maarifa kiasi gani kuhusu hili? Ikiwa ndoa hazisajiliwi, ndoa zimekosa mafunzo, ndoa hazina vyeti, bali vyeti tunagawana siku ya ndoa. Yaani watu wanapewa vyeti kabla ya kusoma. Tunachekesha. Hiki ndo kiwango cha dini kweli? Afu ndo dini sahihi kwa staili hii? Dini sahihi kwa kiwango hiki? Are we serious? Are we conscious? Tunajitambua kweli? No, we have to think and think. Sasa wakati umefika tufikiri na kutafakari. Tunapoteza ubora wa Uislamu wetu. Kitengo cha familia kinayumba, kitengo cha familia kinaumwa. Tuna wajibu gani sisi kama Waislamu katika hili? Sasa naomba niwaletee taarifa za vijana wawili waliokwenda kufanya utafiti. Mmoja baada ya kumalizia diploma walitakiwa wafanye project, kazi mradi, ili wakamilishe sehemu ya mafunzo. Mmoja akaenda kanisani, mmoja akaenda msikitini kuchukua takwimu za miaka 10 kuanzia 2010 mpaka 2020. Maswali yaliyompeleka ama yaliyowapeleka kwenye utafiti wao ni kujua ndoa ngapi zinafungwa kwa mwaka kwa muda wa miaka 10, ngapi zinagogoroka na sababu ya migogoro. Je, zile takwimu zinawasaidiaje na mafanikio yapo kiasi gani? Viongozi wa dini wanazileaje ndoa kulingana na takwimu za migogoro ambazo wanazipata katika kesi zinazowajia mikononi? Huyu akapata takwimu zote zimeshiba na akahoji faida ya takwimu hizi, faida ya kujua migogoro. Akajibiwa, akaambiwa hii inawasaidia viongozi wa dini wanaposimama katika membari, wanaposimama katika majukwaa ya kuhubiri, wanatumia vile vyanzo vya migogoro ili kuzitibia ndoa zingine ambazo ziko hewani, migogoro isije ikajitokeza. Huu ndio muhimu. You don't have a right to speak without having data. Huna haki ya kuzungumza kama huna takwimu. Viongozi wanatoa speech kwa takwimu, kwa yale ambao wanayapokea ili kuwaponya. Prevention is better than cure. Wanawatibia wale wengine ambao ndoa zao huenda zimeshaanza kujeruhika ama bado, wanawakinga. Kwa wale ambao bado hazijajeruhika wanachukua tahadhari. Kwa wale ambao ndoa zao tayari zipo chenga, wanajifunza kutokana na wenzao. Kwa hiyo mahubiri yanakwenda yakiakisi, yakianika uhalisia wa watu. Ndoa kiwastani zinalelewa kwa sampuli hiyo. Sasa mtu wa pili amekwenda kufanya takwimu msikitini. Nini kimetokea? Tulia, si muda wa dhana tunaopisha bado. Mtu wa pili amekwenda naye msikitini kuchukua takwimu, amekwenda kuhoji, anataka takwimu za miaka 10 kuanzia 2010 hadi 20. Mmefungisha ndoa ngapi kuanzia kila mwaka? Swali la kwanza. Swali la pili, ni ngapi zimegogoroka? Swali la tatu, vyanzo vipi vya migogoro kwa waumini wenu ndani ya hizo ndoa? Swali la nne, mmetumiaje zile takwimu za migogoro kufanya maboresho ya ndoa zilizokuwa hewani? Huyu alioenda kule bahati mbaya hakupata takwimu hata moja. Idadi ya ndoa zilizofungwa kwa miaka 10 hewa. Sasa kama takwimu hamna, haya maswali mengine yaweza kupata majibu. Hawa ndio wenye dini sahihi, ndio wanaendesha dini kwa kiwango hiki. Tunakwama wapi? Kama dini yetu ndio dini sahihi, Qur'an tunayo na mafundisho ya Mtume tunayo, mbona ndoa zinatutesa? Viongozi, mmebeba ajenda kiasi gani kuhusu umma? Ndio hawa waumini mnawaswalisha msikitini, lakini hawana amani kwenye maisha ya ndoa.
Okay, kwa nafasi zenu mnadhani mmebeba ajenda ya dini nyie? Ndoa ni nusu ya dini kwa kiwango hiki. Leo kiongozi wa dini sisi Waislamu anapewa taarifa jioni, kesho anakwenda kufungisha ndoa. Anaambiwa umemuona, umempenda, haya inshallah Fatiha. Hii vipi? Mbona hatuelewi elewi? Umma unawadai viongozi wa dini, mna ajenda nyie ya kutulea? Haya maumivu tunayoyapata, kwa nini kuna kipi kinawashinda? Hebu kuwa na takwimu za watu ambao wanataka kuoana. Lina ugumu gani hili? Hizi takwimu ziwasaidie kuweka program za mafunzo kwa vijana. Lina ugumu gani hili? Lina ugumu gani hili? Kuwa na takwimu vijana, msikiti au misikiti ndani ya wilaya, mkoa, unachukua takwimu za watu wanaotaka kwenda kwenye ndoa, mjisajili. Alafu tunapokea taarifa, tuna watu labda 50, tunapangia program ya semina ya ndoa, mtahudhuria semina ya ndoa. Hatutawaozesha mpaka muhudhurie semina ya ndoa, wahudhurie semina ya ndoa. Haya, wakishahudhuria semina ya ndoa, wanapangiwa labda miezi 3 ama 4, wafike grade ya kupata vyeti. Hili linashindikana vipi ikiwa dini yetu ndo sahihi na watu tunao? Viongozi, umma unawadai, tunawadai.